Katikati ya yale masharti ya mganga, sio? Angemwambia kuanzia Jumatatu mimi nimesimama hapa najua. Wewe kijana, kaa hivyo, kaa hivyo, nataka hivyo hivyo, muinue sasa. Nimchape bakora. Inua. Anaona nini? Ana shida. Kilo 200. Ngoma sio ndogo. Haya, mwekeni vizuri sasa, angalia mwekeni vizuri. Mstiri mama watu. Anaitwa nani? Moto! Toka nje! Njoo! Njoo kwa damu ya Yesu.
Tumetumwa sisi.
Mmetoka.
Tumetumwa na babake mdogo.
Na babake mdogo. Kwa hiyo yeye ndio amekaa kifuani kaa chura. Yeye ndio chura hapo kwenye moyo.
Niache mimi.
Eh? Yeye ndio chura. Nasema yeye ndio amebadilika kuwa chura sasa. Ayamtapike. Ayamtapike. Mtapike. Tapika. Yes, ayamtapika. Tapika.
Tunaondoka jamani.
Tapika kwanza, sio ndogo, usifikirie.
Tunatumwa sisi.
Tapika. Moto kabisa. Yes. Wanaume wanne. Yaani kabadilika kuwa chura mkubwa yuko hivi. Hizi damu vipi? Eh?
Tunakufa.
Ah. Mnakufa huku.
Hatudii kunyonya maziwa yake.
Eh?
Nisamehe. Hatudii kunyonya maziwa yake.
Mlikuwa mnanyonya maziwa. Mlikuwa mnapata faida gani kunyonya maziwa? Kina mama tafadhali, mdumu, chukulie maji hapo toe damu hizi.
Nisamehe.
Eh?
Nisamehe. Nisamehe
Umenyonya maziwa kwa muda gani?
miaka mingi.
Miaka 4. Ulikuwa unapeleka maziwa yake? Ulikuwa unapeleka?
Tulikomzika
Ah, kwa hiyo maziwa yake mlikuwa mnapeleka kaburini kwa baba yake.
baba yake mdogo ndiye aliyetutuma,
Maziwa yake mlikuwa mnapeleka wapi? Unanielewa?
na kizazi chake tunaleta kipo kule kizazi chake.
Eh?
Tunakufa. Nisamehe. Nisamehe. Haturudi tena. Haturudi tena. Haturudi tena.
Nataka mgongo, nataka mgongo.
Mimi naondoka, niko kwenye mguu naondoka. Naondoka mimi. Naondoka.
Mwache sasa.
Wewe
Ha?
namwacha mimi. Wewe tunakufa huko sio? Njoo tusaidie bwana. Tarudisha hela uliyonipa mimi.
Ah, kuna hela ulipa.
Narudisha hela ulizonipa. Bwana nitakupa hela.
Leta chumvi. Ah, leta chumvi. Kumbe amepewa na hela.
Bwana nitakupa hela zako.
Utarudisha. Na maziwa utarudisha. Leta chumvi, leta damu ya Yesu.
Narudisha hela mimi. Tutakurudishia hela yako bwana.
Unarudisha hela.
Tunaondoka sisi jamani. Tunaondoka sisi. Tunaondoka sisi wewe. Tunaondoka sisi.
Fungua tu.
Tunaondoka sisi jamani. Tusamehe jamani. Tusamehe jamani. Tusamehe. 80 naniua mimi jamani.
Leta damu ya Yesu.
80,000 naniua.
80,000. Ah.
Nakufa mimi jamani.
Ulipewa 80,000. Inakuua.
Naniua. Naniua mimi.
Hebu tuonyeshe na hapa.
Tusamehe jamani. Tusamehe jamani.
Lete nguo, lete nguo ya uzito.
Tusamehe jamani. Tusamehe jamani.
Huo
Tusamehe. Jamani naondoka jamani. Jamani naondoka. Tunaondoka jamani. Tunaondoka.
Mlaze hapa. Kinachoweza kutokea, kila furushi nalitoa kuanzia kwenye moyo mpaka kwenye kizazi. Kila furushi haya liache, linaondoka, linaondoka. Msaidie mtoto,
Asante Yesu.
msaidie.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Leo ninaona kupokea kwako. Bwana akupe kupokea. Bwana Yesu akupe kupokea. Umetokea wapi? Umetokea wapi? Sanga. Okay. Ni mtoto wako?
Ndio.
Eh?
Jirani yangu.
Jirani. Okay. Yes. Anaitwa nani mtoto? Faustin. Somesha. Somesha. Tukiamini Ibrahim ni kwamba Hata nikimteketeza Isaka mpaka majivu, Mungu atamrudisha. Mungu ndio maana hakuwa na shida na ile sadaka, hakuwa na mashaka, kwa sababu kwanza alikuwa anajua kwa miaka ya mke wake Sara asingeweza kuzaa. Mtoto mwenyewe kapatikana kwa muujiza. Kwa ni mkono wa Mungu ulioshika kumleta Isaka. Acha Mungu amchukue. Lakini hata kama nikimchoma mpaka majivu, bado naamini nitarudi na Isaka kwa Sara. Sadaka ya Mungu haipotei. Wengi mnatoa sadaka zenu. Unajua sadaka ya Ibrahim pale ilikuwa ni Ishmael. Ishmael alikuwa ndio mtoto wa kwanza wa Ibrahim. Mungu anamwambia mtoe mwanao wa pekee Isaka. Angetamani angempa Ishmael. Ishmael angechinjwa na angeteketea na asingerudi. Huyu hebu msaidieni, mtafuteni mahali pa kumweka vizuri pale yule, alafu baadaye kwenye maombi atakuja. Nimeshawaelekeza hiyo waombaji. Tafuteni yule, yani yule tafuteni kwa kataa roho ya kukataliwa. Kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa na roho ya uharibifu kwenye maisha yako. Unajua Ibrahim, fungua kinywa, nataka anywe damu ya Yesu. Angalieni viti, angalieni namna ya viti. Inatosha. Yes. Bebeni. Anaitwa nani? Elona. Elona nani? Mario. Elona. Mfungulie. Elona. Kuna vitu kwenye macho. Hebu. Jesus. Mwino. Mwino inatosha peleka. Sijui. Watu. Mtoeni kichwani hapa pana nyoka kwenye utosi, na hapa shingoni pia pana nyoka. Kunywa. Kunywa. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Anaitwa nani? Kunywa na Yesu. Jina la Yesu. Yes. Umesema anaitwa?
Mariam.
Ni nani yako?
Mtoto wangu wa kwanza,
Wangapi? Wa kwanza. Na yule aliyetoka hapa?
wa pili
Wa pili. Huyu wa kwanza, huyu wa pili. Haya, angalieni kwenye moyo, kuna roho ya uganga. Pelekeni pale. Huyu
ni wa tatu,
ni mtoto wako watatu naye. Anaitwa nani?
Safiri.
Yule wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu. Si unaona ninapokuambia uje na familia? Unaona ninapokuambia uje na familia? Unaona ninapokushauri uje na familia? Unaweza ukamwacha mmoja yeye kwa sababu ana connection na wengine. Anapoondoka hawa wawili kuja huku, kinatokea nini?
Yule mwingine.